Gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana kuhusiana na naona gumzo la watu limekuwa ni kubwa sana baada ya Mama Dangote kumposti Nillan. Kwa nini
Si ndio hata mimi sielewi.
watu wanashuka bwana, comment nyingi?
Watu wanaulizana kwa nini we mama bana, mtoto na maana
Alafu unajua anapendeka sana kumposti Tiffah Nillan design kama kwao.
yeah.
Sasa wakasemaje kwamba Mama Dangote anampenda sana Tiffah na Nasibu Junior, mtoto wa Tanasha.
Yeah. Mtoto wa Tanasha maanake ni wawili tu ndo anaowaposti.
Basi.
Kuja kuangalia jana alikuwa amemposti Tiffah, alikuwa amemposti Katifa. Juzi ile siku ya kuzaliwa alikuwa amemposti Nillan, pia alimposti na mama yake na ambaye ni Tanasha. Kwa hiyo hapo watu wanasema kwamba huwa waposti Nillan na D Dylan. Kwa leo hii amekuja kuonekana Nillan amepostiwa na Mama Dangote. Kwa hiyo soon tutamwona na Dylan akapostiwa.
Eh?
Sasa ndio hivyo tu mara moja moja tu, yani si anajisikia tu, sio jukumu zake wote. Maana ni furaha kwake, yani hizo ni baraka. Kwa hiyo lazima anakuwa na posti moja moja. Leo kaamua kumposti mjukuu wa South Africa ambao ni D Dylan. Nani? Nillan. Sasa ndio changanya majina nataka kufanya Nillan, Dylan, si nani?
Huyu hapa Mama Dangote bwana leo amemposti hapo Nillan picha zake kama mbili na kusema kwamba kiboko yake mtu Prince Nillan.
Kiboko yake Uncle Shamte.
Unaona?
Kiboko yake Uncle Shamte huyo.
Kijana, kiboko yake mtu. Sasa naona hapa comment za waja acha bwana tuwasomee kama zilivyo kwa sababu sisi si
Kazi yetu ni kuleta habari kama zilivyo, bila kuongeza kitu chochote, bila kupepesa macho, habari inakuja kama ilivyo.
Huyu hapa anasema kwamba huyu Nillan, Mungu tu anisamee, anafanana sana na babake wa kambo yule aliyefariki. Huwa nawaza sana ni faulo ulichezwa au nakosa jibu, lakini
La, mashabiki hao kwamba huwa huyu Nillan akimwangalia yeye macho yake huwa anafanana na unajua hao sometimes ni watu wasema ni wale watu ambao acha tukakukere mama Dangote.
na Ivan.
Unajua kwamba huenda uwezekano mimi nahisi tu, mimi ni akili zangu za usiku jamani, kwamba anaweza kawa wale timu hata timu Hamisa. Timu Hamisa sipendi mtoto yule huwa hapo sina mama Dangote. Kwa hiyo akasema hivi, ili tumkele huyu, si wanaisigi labda huwa mposti kwa sababu huenda muamini amini kama yule dogo ni damu ya Diamond, wakati ni Diamond kabisa mwenyewe ni mtoto wake.
Yeah.
Huenda huenda waga nahisi mtoto sio wa Simba bibi mtu. Lakini hizo ni akili zangu. Sasa mashabiki wanaamua kuja kumkela mama Dangote kumwambia hivi, mtoto mimi ninavyomwona huyu huwa anafanana kabisa na marehemu Ivan. Ili tu kumkela, yani ajisikie vibaya, alafu unakuja kwa comment mtu wa kwanza. Maana mama Dangote akifunga hivi comment anaiona. Kwa hiyo unajisikia atajisikiaje nahisi?
Huyu hapa anasema yani unavyoona kama ninavyoona mimi.
Hao wanamkera, yani akifungua na hizo replies lazima aumie.
Huyu hapa mwingine anasema utachambwa, punguza maneno mtumishi.
Okay?
Punguza maneno.
Jilinde, angalia, chunga mdomo wako.
Utachambwa. Kwa sasa kwamba kama wewe unavyofanana na baba wa jirani na baba wa jirani yenu hapo.
Da, watu na mambo.
Kwa sasa kwamba Mondi ampe mtoto ambaye si wake ili ateke nini kwa Mondi? Ivan ameacha mahela kibao. Huyu mtoto ni wa Diamond.
Kweli kabisa. Watu wa kujiuliza kama ile wanataka kujiuliza, kwa sababu kama Zari, yani mtu anayelazimishaga mtoto kumpeleka kwa mwanaume fulani ambaye ana nafasi ya pesa. Maana yake yani hata kama yule mtoto anajua kwamba mtoto sio wa yule jamaa, lakini acha ning'ang'anize, anataka pesa. Lakini Zari ana watoto kwanza, alafu bado ana pesa, na kama yule alafu yule mtoto ni wa pili kwa Diamond. Yani alikuwa ameshamzalia mtoto mwingine wa kwanza. Kwa yule kumsema kwamba eti sio wa kwake, eti si nini nini, hapana. Zari asingeweza kufanya kitu kama kile wakati anajua kabisa mtoto ni wa
Hata kama labda alimpakazia kipindi upo naye, asivyo ameshaachana.
Washaachana.
Angekuwa ameshasema huyu mtoto.
Angekuwa ameshasema sio kwa kweli huyu hapa ili damu. Zari kwanza haogopi mtu. Yaani Zari ni mtu ambaye anajiamini kwanza. Yaani sema kwamba eti aogope amtetelekee nani, kwamba eti nikisema sitakuwaje kwaje. Anamwambia tu jamani, kiukweli mtoto huyu ni wa fulani. Inaisha. Si anakuwa kwani hamna tatizo kabisa.
Huyu hapa anasema kwamba wewe unafikiria Mondi ni mjinga. Sasa hivi teknolojia imekuwa juu sana. Hata nywele moja tu ya mtoto inaweza ikakufanya ujue ni mwanao au umezingua zingua. Sembuse na pesa zipo kitambo tu. Angeshajua.
Kweli.
Teknolojia sasa hivi ni juu.
Nyingi kwa sababu hata yeye yaani sio nywele tu, yani si hata nini, yani hata chozi tu sasa hivi anaenda kupima.
Kanywele kamoja tu.
Toa machozi hapo, anatoa machozi hapo kuyapima yeye, haya machozi yanafanana ya kwako.
Ni kwa kabisa ya copyright.
Kucha.
Kucha nini? Mambo sayansi ya simu imesharahisisha mambo. Dunia ni kijiji.
Kwa sasa kwamba usipende kutuhumu vitu ambavyo huna uhakika navyo. Umezaa watoto wewe, kwamba yasije kukurudia kwa mwanao. Unamjua vizuri Mama Dangote wewe, asingekubali mbona?
Okay. Japokuwa zilivumaga zile Mama Dangote aituma daktari, si akaenda kufanyeje, maana yake watu wana mambo, yaani mtu anakuwa anaamua kwa kuongea maisha, mara Diamond ana mke, lakini mama yake anakuja kusema hana mke, anataka mwanangu atakao.
Unaombea aje?
Yaani mtu anaamua kuweka tu story ili mradi tu, yaani anaamua kwa unajua Diamond anasema ana mke mpya. Familia haijaongea. Sisi siku tunataka tusubiri familia inasemaje.
Alafu asivi, yani asivi kila kitu ambacho kinatoka kwa watu cha uongo. Hadi familia.
Ya mara nyingi sana hadi familia iongee kwamba ise kuna 1 2 3. Nandy aje atuambie kwamba mimi bana nimeachana Billnass.
Si unamwona mtoto wa Tanasha alisemaga Mwarabu, wewe mtoto mweusi.
Eti walisema mzungu, walisema wanasema ni mzungu, sio Mwarabu. Walisema umemwona yule mtoto, yule ni mtoto ni mzungu kabisa. Watu wanasema lakini mamake si mzungu. Hakuna, mamake ni Mkenya kabisa, kabisa, kabisa. Sasa ila tu kakulia Ulaya, mama asikiaga mamake ni babake ndo mzungu.
Nasema ndo akawa anawachanganya kabisa, lakini jamani, si unajua tena mtoto kama mtoto ni shombe shombe, lakini sasa mama yake kwa babu yake kule Kizababa ni wazungu wazungu huko. Eko wale mtoto labda anaweza akawa amerisi kwa nani? Yaani anataka wachanganye tu watu kwamba mtoto yule ni shombe shombe.
Kwa babu. Shombe shombe.
Watu wakajaa sasa. Kaibiwa.
Yeah, mtoto si wake huyo. Lakini asili anatoka toto tege la babake, kichwa cha babake, macho mpaka malipsi. Sasa nini? Aibu kwao wale walikuwa wanasema wamekaa kimya. Wanaanza kusema Nasibu, baadaye kumuita Nasibu Junior wanamuita Mwijaku Junior. Sasa ndo nini sasa? Watu na mambo ya ajabu sana.
Huyu anasema kwamba yeye mwenyewe kafanana na baba mwenye nyumba yao. Angalieni vizuri. Kwa sababu kwamba wewe dada ni muongo sana. Huyu Nillan ni toka udogoni kwake kafanana sana na Tiffah na wote ni wa Diamond mtupu. Kwa sababu kwamba kama Dylan analelewa na babake wa kambo, babake mzazi yupo Kenya Jaguar.
Nani?
Huyu anasema eti nikaa tu Dylan anavyolelewa na babake wa kambo, ila babake mzazi yupo Kenya Jaguar.
Kama Dylan na yani watu wataki kuamini, yani wataki kukubali yani. Alafu
Kwa sasa kwamba acha unafiki wewe, umetumwa nini? Huyo mtoto amefanana kinoma na Simba pamoja na Zari. Anasema kwamba Mungu akusamee, unaongea usioyajua. Kwa sasa kwamba umenilazimu nipitie posti zako, kumbe sio kosa lako dada, ni hayo macho yako ya makengeza.
watu inabidi muangalie kwanza.
Kwamba huyu aliyeongea huyu.
Ana nini yani, ana kitu gani cha special cha tofauti? Okay.
Kuna huyu mwingine anasema kwamba afu mbona wewe ni mtu mzima unaongea pumba tu, mimi nijua ni kabinti kadogo.
Kumbe una akili.
Kuna mwingine anasema kwamba hawaoni hata aibu kujifanya wanajua familia za watu kuliko maisha yao. Hivi wanajua Mama Dangote asingekubali mwanae aibike.
Kweli.
Kwa hiyo sasa kwamba ha, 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 ujue umenichekesha sana walai. Kwa sababu kwamba yani kama Dylan ni wa Jaguar, huyu ni wa Ivan.
Kwa Diamond ana mtoto mmoja, wawili.
Kwa sababu kwamba hata wewe unafanana na mlinzi wa nyumba yenu jirani. Anasema kwamba kamuulize mzazi wako mmoja vizuri. Umesingizia huyo unayemwita baba sio wako. Wanawake kama wewe mnatesekaga sana kimaisha. Ukaze kufuatilia maisha ya watu msioyajua. Mnaumizwa na nini jamani? Kwa sababu kwamba wacha hata hivyo, Bi Sandra hawezi hata kumtaja bwana. Kwa sababu kwamba punguza shobo. Ulibeba mimba wewe?
Maswali ya kujiuliza. Sasa watu ni hatari.
Ulibeba mimba wewe?
Ulibeba mimba wewe unaposema vile.
Bwana, ndo hivyo, weka comment yako hapo chini, sitopita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.